Ya mbegu tofauti tofauti kutokana na zile cross za baba na mama. Tuna cross za large white, za Landrace, tuna cross za Duroc, na pia tuna hizi hybrid za PT na wengine. Sasa tuna lika kama mbili hapa. Tuna lika kubwa ambayo ndio hii hapa. Lika kubwa au hii hapa lika kubwa ambazo ana miezi 3 na wiki 2. Tunamuuza 350,000. Mwenzie ni huyu hapa ambaye ana cross pia ya Duroc na Saddleback kama unavyoona alama zake mgongoni, ambaye tunamuuza pia 350,000. Lakini kuna cross ya pili ambayo ana miezi 3 kasoro ambayo ni hawa hapa, ambayo tunauza 250,000. Kwa hiyo tunauza 250,000. Karibuni sana Malavila Farm kwa hizi mbegu variety tofauti tofauti na miezi kutokana na utakapohitaji. Kwa jinsi ilivyo, mnyama kama huyu mwenye miezi 3, maana kutakuwa na miezi 3 pekee ya kuweza kumchukua, kumfuga na kuanza kuexperience, aidha aende buchani au aende awe mzazi, kwa namna ya kumpandisha na kuwa tayari kuleta vitoto. Kwa hiyo na miezi 3 ya kumfuga aanze kukupa manufaa. Karibuni sana Malavila Farm kwa mbegu bora za hybrid ambazo tunakimbizana na wakati ili kuleta faida. Mnyama namlisha kwa miezi 8 mpaka 7 anakupa kitu ambacho kidogo ni cha msingi kwa namna ya kucompete na mambo ya kiuchumi. Na hii tuna mbegu nyingine ambayo hawa na miezi 6 kasoro, na kwa sababu ya ni hybrid washaanza kuonyesha dalili za kuwa na joto. Ukiwa mchunguzi vizuri utaona kwamba hata usumbufu wao wa bandani pamoja na sehemu zao za kike zimeanza kuvimba. Zinaonyesha wazi kwamba wana dalili za mwanzo za kuwa na hiyo hali ya joto. Kwa namna ya kitaalamu inatakiwa uache joto 2 za mwanzo zipite ili viungo vyao viwe tayari kupokea mzigo wa kuwa na mtoto ndani. Kwa hiyo joto ya kwanza na ya pili tutaipitiliza, tutaiacha, lakini joto ya tatu kitaalamu inatakiwa ndio tumpandishe. Kwa hiyo hii ni mbegu aina ya Hampshire, ni warefu kama mnavyoona, wana vinasaba vya Hampshire pia na wana vinasaba vya Landrace, maana kidogo ni warefu wa kwenda hiyo Landrace yao wamechukua ya baba ile kutoka na vinasaba. Kwa karibuni sana Malavila Farm, mbegu hii tunaiuza 450,000, wana miezi 6 kasoro wiki moja, tayari kwa kupandwa wakiwa na joto ya tatu. Kwa tayari wakiwa na miezi 7 tayari wanapandwa. Kitaalamu miezi 7 anaruhusiwa kupandwa, tayari zinakuwa joto tatu zishapitiliza. Kwa karibuni sana Malavila Farm kwa mbegu bora za kutokana na mahitaji yako na kutokana na dunia inakoelekea. Hii ni Hampshire na ina miezi 6 na wiki kadhaa tayari kwa kusubiri kupandwa kwa namna ya kuongeza kizazi. Asanteni sana.
Sasa ikiwezekana hapa.
Haya.
Kumbe mwaya wa nyumbani. Kumbe wa nyumbani bwana. Huyu jamaa.
Asanteni sana, karibuni sana Malavila Farm.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.